Sabri Zamil Almendhry.
Na wengi katika watu wanaohifadhi Qur'an hawaji, yeye akiona amehifadhi Qur'an mnashafika yeye. Nani aliyekuambia huko shekhe? Bado kuna mengi ya kusoma. Mimi nasikitika wallahi nikimwona mwana kijana Allah amempa neema ya kuhifadhi Qur'an kisha hasomi baada ya hapo. Yasikitisha sana. Umefika mbali, umehifadhi Qur'an, kisha kaa tu soma uelewe yale uliyohifadhi. Lakini mimi nawaambieni wako wengi, alafu tena wapenda kuswalisha hao. Apenda kibula. Ikifika Ramadhani atakataraweha pangwe, na wallahi hajui ahkam za sujudu sahwu wala hajui chochote kinachokuwa, pengine ile swala yenyewe hajaisoma. Vipi watakuwasalisha Waislamu wakati ahkam za swala hujui? Kukitokea jambo katika swala yako utafanya nini? Hajui. Qur'an peke yake kuisoma kwa herufi hivi hivi wala hujui maana yake wala huifuata, haitoshi. Na ndio maana mimi niliwatajia hapa mwanzo hapa, niliwatajia katika darsa, mimi nashangaa wallahi kila nikifikiria hili jambo. Hivi hii Qur'ani tunaoishika sisi hii ndio walioisoma Abubakar na Umar, hatuna shaka. Mbona wale imewageuza wakawa watu viumbe wa namna ile, sisi hatugeuki? Kwa nini? Kwa nini tuisoma hii Qur'an ambao ndani yake kuna uvumbuzi wa kila kheri? Yani sisi tutafaulu katika dunia yetu na akhira yetu tukifuata hiki kitabu. Kwa nini tunacho kitabu tukisoma kila siku hatui mfano wa masahaba? Kwa nini? Ha, mfano wa tabi'in. Kwa nini Waislamu kila mmoja na hakika na msahafu nyumbani, lakini kwa nini twaisoma hii Qur'an haitubadilishi? Wakati wasoma ndani ya Qur'an, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Hii Qur'an, hii Qur'an hii Allah sema lau kama tungeiteremsha juu ya jabali, yani jabali ndio ingelikuwa lapokea wahi wa Qur'an, lisingeweza kustahimili, lingepasuka pasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bwana binadamu bwana aisoma hiyo aya hata habari hana. Aweza kusoma aya pale zazungumzia maneno mazito sana, adhabu, watu wa motoni, ya hata haimtikisi, hajui tofauti ya aya za motoni wala peponi. Yeye waona tu yasoma tu, haitoshi hiyo. Kwa lazima ujifunze ndio uwe katika ahlul Qur'an. Kisha akapiga mifano hapa Sheikh akasema, falau wujida mathalan shakhsun hafidha ayati at-tauhid, chukulia mfano mtu amehifadhi aya za tauhid, kaqauli ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, wa qawlihi ta'ala ala lillahi ad-dinul khalis, wa qawli ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Kwani mimi nikiwauliza hizi aya hizi, kuna makhurafi wangapi wamezihifadhi waabudu makaburi? Wangapi? Wakipatwa na shida wakimbilia maiti, na mtu amehifadhi Qur'an. Wangapi wamehifadhi hizi aya? Sema shekhe, thumma huwa fi ba'd du'aihi wa munajatihi yatawajjahu ila ghairi llahi mustaghithan wa sa'ilan wa taliban wa multaji'an, fala shakka annahu laysa min ahli tilka alayat as-sabiqa allati yahfadhuha. Kisha huyu huyu katika baadhi ya dua yake na minongono yake katika maombi yake aelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamtaka msaada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuna shaka kuwa mtu huyu si katika watu wa hizi aya, sababu hazifanyi kazi. Hivi wasoma amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, kisha wapatwa na shida, ya Badawi. Wewe vipi bwana wewe? Huyo Badawi atakufanya nini wewe? Wewe mbona hivi bwana? Na anahifadhi Qur'ani yote. Kwani hamjaona nyinyi yule kuna mmoja yule khurafi Tanzania tu hapo amewekwa mbele pale, inna fatahna, yasoma. Kisha kuna mtu ashanifanyia jambo hapa, shamjua nani, lakini nimemzuia, ati anzuia uchawi. Si mchawi basi wewe. Si mshaiona hiyo clip? Ajifanya ajua ghaibi yeye, shamjua nani, yuko hapa hapa, yule pale namuona yule, sijui nini. Mrongo wewe.
Muongo tu wewe bwana, watunga tunga mambo bwana, kuwatishia watu au yule mwingine. Wayunazzilu alghaitha, Allah ndiye anayeteremsha mvua. Eti kwa sababu kwa pigwa kitwari maulidi pale chini, mvua anza kunyesha, eti anyosha kidole hivi. Kisha wallahi kwenye clip hamjaona Sheikh wa mkoa sio wapi kule, mkoa wa kati, kenyosha kidole hivi, ishaisimamisha. We nani wewe, mwana wa kupigwa na mvua mpaka ukawakaa kifaranga, wewe zazuia mvua? Hao watu ya akhi waudhi roho Sheikh, waongo, kadhaba, fajara. Hawa ahlul Quran hawa. Hata kidole hivyo, wewe utazuia mvua na kidole chako? Mwana wa kupigwa na mvua wewe. Hivyo hivyo ikanyesha, usikimbie, mimi nishaizuia. Wewe ndio waizuia mvua, wewe binadamu tu wa kawaida, lakini wafanya haya mambo. Mtu eti anyosha kidole hivi asimame, na watu waamini bwana, maskini wankaa pale, wankaa pale. Watu sasa utafanyaje? Shekhe wako ashakwambia, sio muamini. Shekhe asimamisha mvua na kidole, huyo mwisho. Si umue Netanyahu, Yahudi yule muovu khabithi, ungeanza na yule kafanya kidole chako hivi puf, puf, akafilia mbali, kama kweli mtie ugonjwa wa moyo. Tupumzike bwana, watuudhi roho zetu, waua ndugu zetu. Nyinyi mketi mazuia mvua bwana, kheri tunazuia mvua, hazuii chochote, lakini nasema mwataka kutuzuilia mvua, uweni Mayahudi kule ndio wanaotumalizia ndugu zetu. Tuonyesheni kama huwa kweli, fanye vrr, mvua ya acid nyesha, maliza hao. Fanyeni rongo tu bwana, makhurafi nyinyi, makhurafi kutupwa pipani tena. Khurafi bwana, danganya watu namna hiyo. Sasa hawa tuwaite ahlul Quran, hawa waelewa tauhid, hao wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe mzima bwana akwambia atachukua maiviza mimi ati huyo mwalimu huyo nitachukua maiviza. Wewe watu watafuta mai mazuri wakale, wewe wataka visa uende ukanuke. Shekhe gani? Ndio maana mashekhe wengine ukikaa na wao bwana wazuia pumzi ukiswali na wao. Allah, kumbe kutoka kwa maiviza. Kumbe hivi mpo nyinyi. Wallahi haya mambo hayafanya sahara. Alafu mmoja kuambia mbona wakali bwana kwa sasa mtu yuwapoteza watu yuwapeleka kwenye shirk akbar. Alafu ni watu katika jamii waonekana mashekhe bwana. Kuna ushekhe hapa? Wallahi sisi tuzungumza ya mambo yatia uchungu shekhe, si kwa ati twataka basi hili jambo sengine la kutia uchungu kwa huyo. Angalia Waislamu maskini pale wankaa, ambao ni watu wa maana sana Waislamu hawa wangefundishwa itikadi sahihi, wallahi sisi tungelikuwa mbali sana. Waislamu lau kama watafundishwa dini yao wakaielewa kisawasawa, hakuna mtu aweza kuwapeleka kulia wala kushoto bwana. Sisi twakandamizwa katika ulimwengu kwa sababu tuko mbali na dini yetu. Lakini wallahi lau ndio nawaambia hiki kitabu lau kama watu watarudi washikamane nacho kisawasawa, wakielewa wakifuate hiki, bwana wapi bwana, tungelikuwa tuko mbali sana sisi.